Niaje niaje, good morning, good afternoon and good night. Today's show is in English.
Lego.
Let's go, let's get it.
Let's get it.
Pang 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 in English.
Mutuse, Mutuse. Who are you?
Where?
Pang, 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 pang. How can we say it in English?
Say it in English.
Pang, pang, pang. Segaba Kimosheng neighbor. Back again. Yesterday. Oh, I'm not wearing an Arsenal jersey. But yesterday, you know what happened. The smallest team in the league. Gone. Let's beat this thing.
You are good, my brother. You are good.
Aye, let's go. Kige.
Let's beat this thing.
Tudung Netflix.
Records after records, Mohamed Salah breaking them all. 2 goals to Sergio Aguero and 3 assists to the best Eden Hazard season. See you.
See who?
See you.
Eh?
How are you guys? For the days, for the years, for the months, for the week. Me, you can call me Mokefere is neighbor Tintin container, or you can call me in your house. I come with this Juventus, sit down, the seat, watch game. Capri, Ghetto Sportive City Sport, ABC, Zimmerman All Stars, 44 Bulldogs, all day.
Mr. Eza. Tumekuwa na FA Cup 5th round imekuwa ikipigwa hii wekendi. Vijana, school by foot tunawaona. Crystal Palace ilituanzishia weekend against Millwall.
Bro.
Na Millwall is, nilikam kudiscover, is the most hated team in English football.
Ever, ever.
Na nimekam kujua ni kwa nini. Juu after Jean-Philippe Mateta amefanyiwa ile kitu, walikuwa na audacity ya kuchant "Let him die."
Wacha hivyo, kulikuwa na game ingine wase wana mourn ile moment of silence. Kuna jango iko huko na KJBA Bluetooth ikachezaga muziki.
Guy.
Sijui alikuwa mafans wa team gani huko, hiyo stanza ya nini ya Millwall ikachezanga muziki, sio
Nini hivyo hivyo, let him
Ndo the most hated club in EPL.
die.
Walipigwa 3-1 na Crystal Palace juu Kagola pia hao kalipigwa nyekundu kaende kakaoge dakika ya 6 ya game.
Clean Palace.
Karibu bana aende Sayuni na hiyo kipara yake.
Kaele kakaoge.
Preston North End ikapatana na Burnley, free kick moja imeenda shule. Burnley inapigwa 3 mtungi. Alafu tulikuwa na game ya Bournemouth against Wolves. Bournemouth wanashinda on penalties after 1-1 draw. Alafu Manchester City wakafanyia Liverpool revenge, wakakutana na Plymouth Argyle wakakapiga 3-1. Alafu walikaibia nini?
Walikaibia, walikaibia.
Acha ufala.
Alikaua.
Newcastle United ikakutana na Brighton, game inaisha 2-1. Fabian Schär alifikiria ameshindia Newcastle game, lakini wapi?
Kumbe ameshindiwa.
Pigwa offside, alafu Brighton wakafanya ile kitu. Manchester United ambayo ndio ilikuwa the last game of the weekend, title holders current wa FA, wanapigwa penalty Lindelof na Zirkzee ambaye ndo alitoa kaka team FA pia yeye anahakikisha ya kwamba Manchester United haita defend title yake na hatutakuwa na a team yenye inashinda a double FA.
Cynthia.
I think the only game yenye tunaweza ongelea hapa yenye ilikuwa ya maana, kuna watu wana defend goalkeeper wa Millwall including mwenda wazimu fulani anaitwa Joey Barton. Kama unajua Joey Barton, unajua Joey Barton like
Kile kia Newcastle.
Mathare walikuwa na nini na midterm na yeye hakurudingi, alienda kienda majuu. Anasema goalkeeper aliguza ball na it's a contact sport. Maoni yako mzee?
Si akiguza bola ameguza bola.
Pia una support Joey Barton?
Yeah.
Pia una support hiyo goal Kenya alifanya?
Si ndio?
Uliona venye alifanyia Mateta?
Si mli support Pickford?
Venye alifanya? Akakajamuka na kuwa na malawama.
God.
Guy.
Bro, unajua hiyo ni ya lini?
Mi sija, as long as, yeah, as long as mli support Pickford, acha tu support huyu keeper.
Umse umeibeba bado.
Unajua hiyo ni ya lini, bro? So move on.
Ji. ACL.
That was that. This is this.
Yeah, I support this goalkeeper.
Mse angededi, hakuna mtu ashai kufa juu ya ACL.
Mafans walisema adedi.
Acha dead. Let him die.
Pia una support?
Ai, zi. Okay, pia tukiangalia venye Joe Barton alikuwa anasema, okay, si 50-50 chance.
Hakuna kitu ina justify anything.
Enyewe
Hakuna, wewe pia
kulikuwa na msee ilikuwa dedi.
Juu huyo kipa, hiyo ni reckless.
Mimi huwezi niambia msee ameweka boot kwa msee kichwa ya msee hapa.
Hiyo
Hata kama ameguza ball bro.
ilikuwa reckless. Hata kama amechukua ball, hiyo alikuwa anaua msee.
Hiyo ni dangerous play of the highest order.
Hiyo alikuwa anaua msee.
Hakuna mtu atadedi juu ya Gwanda. Labda kasi yako kudedi imefika.
Kuja anaongelelea.
Bro, mbona ni watu wangapi wakanyago? Kwani watu wangapi ukanyago kwa uso na dedi?
Acha ujinga. Acha ujinga. Acha
But
Msirizo ni hivyo.
ujinga.
Labda siku yako kudedi imefika.
Hii ndo akili unavuka nayo barabara bro.
Unajua, acha nikwambie kitu moja Michael. Hata siku yako ya kudedi ikifika, siku yako kudedi, siku yako ikidedi ya kudedi ikifika, hata ukiguzwa hivi
Ya barabara iko home.
Usinipe hiyo story.
utadedi.
Hii akili ya kuvuka barabara iko home.
Ushaona mtu anachukua jacuzzi. Unasikia reasoning ya hii kijana.
Sasa hivi tukiingia
Hadi siku yako hata ukiguzwa.
Hakuna kitu ina justify whatever huyo gola alifanya.
Hakuna kitu inaitwa.
Lakini mimi najua nani namsupport juu yeye pia alikuwa anachezanga hivyo.
Hakuna.
Si alikuwa anachezanga hivyo.
Si ndio maana haoni ati ikiwa na mistake.
Sasa nakwambia mjango ni mwenda wazimu.
Hadi mimi.
Hiyo si ndio the same thing Ederson alifanyiaga Mane.
Si ndio the same
Ah, Mane alifanyiaga Ederson.
kibuti. Hadi nani, hadi Mac Allister alipigwa kibuti kai ikiwa na dog.
Kuna kadi ilitoka.
Lakini sasa hakupigwa kichwa.
Ni sawa, lakini kuna kadi ilitoka.
Oja Mateta alikuwa amwaga damu mahali ya kutoka damu nyuma ya masikio. Ushaisikia mtu anatoka damu nyuma ya masikio?
aka kahunguro hapa hivi.
Hata unajua uko na shimo nyuma ya masikio.
Au huyo ana.
Tuongelee ile game yenye ilikuwa ya maana, Manchester United wali host Fulham. After 117 years, Fulham imepiga Manchester United.
Watu wa Konde ndo wako na mashimo.
Watu wanaona ndo wana shimo kwa masikio.
Wakonde.
It's been two months since we last did this full house.
Manze.
It's going down. Mnyonge wapi? Kwa Mateta.
Kama Mateta, siko Mateta.
Ah.
Haya, tulikuwa tunawatch hiyo game ya DD ya Manchester na Fulham, na Lindelof na Zirkzee walihata penalty zao. Game inaisha 4-3 in favor of Fulham after post match penalties. Na hosts ama holders wa FA Cup wamechujwa na Fulham imeprogress. Maoni yako overall kuhusu hiyo game? Iliboa alafu ikabamba.
Mancunians walikuwa na a chance ya kuwin hiyo game. Juu kuna Mancunians ni ya mafala.
Mancunians ni.
Kizungu ni ngumu bro. Kula kula.
Wewe ndio umeshindwa na kizungu.
Bro, kila mtu anajua ni haya.
Manchester walikuwa na chance ya kuseal hiyo game na wawin. Juu walikuwa na 3 clear chances za kushinda game.
Hata ni tatu. Haya, endelea.
But they did nothing. On the other hand, Fulham sijui ni nini, Smith Rowe hata sijui tulimuuza huko kwa nini.
Siende auze fu.
Wange huko Millwall sasa ni angeuawa badala ya Mateta.
Sako
Bana huyo mtoto ai
Ameiva.
ako chini hata zaidi ya venye alikuwa kwetu. Hata tunadhania na upgrade.
Oh, si ndio maana mlimuuza.
Like
Overall maoni yako kuhusu hiyo game?
A game of both halves. Tunafungwa first half ikiisha, tunafunga, tunakuja dakika ya 70 tunafanya mambo, tunaanza kukimbiza katima kajui ball. Kana tukimbiza, yani ilikuwa tu ndo maana nasema a game of both halves ni tukimbizane, both sides tu zilikuwa active. And then we put in a young kid, bro. Mimi sikudanganyi, mimi hakuna mimi mtu asiniambie ati hiyo ujinga ya kutumia mtu ati Chido B Martins, remember this name. I will always remember that kid. Juu huyo Ghasia ndio amefanya tutolewe huyo. Mtainisikiza. Msee, you have a chance to utengeneze jina ukue huko kwa Old Trafford wanaimba jina yako. Amegeuza kifala kile ki black man.
Mashwele.
Kimempiga hii kitu. Ameenda kuanguka akakumbuka ai bado.
Unajua hiyo dance inakuwa huko hivyo Italy.
Tango, zinaitwa tango.
Ni hapa kwa hapa.
mi ni Messi.
Amekipiga hii kitu. Kikakumbuka ai, sinaweza kuwa Ronaldinho, si Ronaldinho ako huko prison.
Alikuwa anaanguka.
Anaguza hii kitu mapanga le chini kwa chini anaiokota mkuki, anapiga throw. Like bro, anguka rahisi tu. Tukesi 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 tuende VR tukesi tukesi, alafu dakika ya mwisho tubebwe.
Tunyimwe.
Ah, tubebwe.
Ati mbebwe na nani?
Akaenda hapo kujifanya starring bro. And then we put in Garnacho.
Mnyimo.
Garnacho amepigiwa through chukua na nani na top shotter. Top shotter alicheza bro. Amempigia through chukua. Garnacho anaenda kupiga sijui na left bro. Penalties jana mimi nilikubaliana na wewe venye uliishi kuargue hapo ukisema kusikue na extra time. Game inaisha pena direct. Unaona hiyo game ingeisha twende pena direct, hatunge lose, hatunge lose.
Tungewawai.
Hatunge lose.
Well, Chido Obi Martin na kijana mwingine anaitwa Binguni ametumwa na Yesu.
Ah, labda Yesu atongare.
Ametumwa na Yesu atogarera atuangamize.
But me Heaven alikuwa poa.
Mimi hata sina issue, mimi point yangu ilikuwa ama endelea tu na hiyo heaven yako.
Heaven alikuwa poa, but Jana we all agree Fulham was the better team.
Hapana.
Manchester, acha na bet the only time Manchester ilikuwa inacheza. Only other time zile extra time ndio walikuwa wanapata chance. Kweli.
By the way.
Hizo extra time kila end ya game ndio mlikuwa mnapata chance na mna waste.
Fulham haikuwa the better team.
Unajua kwa nini?
Juu kitu ya Fulham haiko create chance clear kama zetu.
Okay, niambie, acha nikuelezee. Fulham walikuwa wanataka draw, waende pena. Walikuwa na hold ball, hawana hata pressure ya kwenda kuattack.
Lakini hawakuwa.
Ni juu Fulham,
Wako tu
Lakini
ni juu unajua ni nini?
huku.
walikuwa niyo Smith Rowe ako na ball hivi.
Unajua ni nini?
Niyo Smith Rowe. Smith Rowe ako na ball.
Hii ilikuwa among the worst performances za Fulham.
Hizo mafala, ngoja, hizo mafala zote za Manchester zimeblock.
Worst.
Onana ni kipa mnono. Si unasema ni mnono kama wewe.
Fat keeper.
So hawezi fanya.
Ni nini walai? Ni nini?
Obvious, Onana haonangi.
Amemiss.
Na nafungiago hapo.
Aliona basi.
Smith Rowe ilikuwa time yake ya kushine hiyo game. Juu hata ni alikuwa anashika zile ball mingi na clear ku chance.
Aya, ilikuwa yes, alikuwa
Lakini
Mulifanya bagi anaitwa bagi.
Ramadhan.
Akae Busquets.
baji, jibange.
Anaitwa hivyo.
Oh, Sanda.
Ni baji.
Anaitwa Sander Berge.
Mulifanya huyo jamaa akae Busquets hapo katikati. By the way, jana ndo nani alikuwa na pure game?
Nani?
Bruno. Jana alikuwa na pure.
At
Kuna time alipura pura.
one point nilitaja kitu kaa hiyo, karibu nidungwe hadi na chupa.
Kuna wakati
Acha mdomo ni uo. Pole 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 pole.
tulikuwa tunabumburusha time nyingine. Kuna time tulikuwa tuna
Ate, Bruno alikuwa anapura, si ati karibu hadi Gwanda itoke.
Walai.
Haya.
Alafu anasema ni zile mapasi zake na kijana.
Wapi?
Haya, sasa kuna issue nyingine hapa ya Arsenal iko nje. United iko nje. Newcastle ndio hiyo imechujwa. Liverpool haiko. Timu zenye zimebakia arguably ni timu ndogo except Man City, na Man City inasuasua. Maybe tuko na chance ya kuona
Brighton wakijikwamua.
timu ndogo ikishinda FA season.
Mimi hata naweza if ita happen hivyo, naweza wish nione pia Man City watoke, si ati juu unachukia Man City. Ndio at least from there ikuwe fair.
Hizi club zingine zishinde kitu ingine.
Ikuwe fair sasa, ikuwe zinatoshana hizo juu maybe Pep atajikwamua na hiyo kikombe.
Ni vijana wadogo.
Asikudanganyi, kutoka saa hizi anajikwamua na haka kikombe. Ni 4 4 alafu final 8.
Sidhani.
But unajua timu zenye zimebakia ziko na uwezo ya kuchuja Man City.
Ziko nayo ndio, but bro, unaona kutoka hapa
Unajua ni Brighton, Bournemouth, Crystal Palace,
Crystal Palace
Forest wanaichapa leo.
Fulham na Fulham.
na Forest wanacheza leo.
So mwenye anashinda leo hata ni yeye anacheza, anapewa Brighton.
Hizo timu zote ziko na uwezo wa kupiga Man City.
Whatever kutaenda, but naweza taka kuona final ya tuseme for example Nottingham na kaa Crystal Palace.
Bournemouth na Brighton.
Bro, inaweza kuwa heavy.
4-1.
Ukitaka kujua Man City any place wali struggle against Plymouth, sikudanganya.
Wali struggle. Nilikuwa nafungua hiyo kigame hadi nikakitoa na walifungwa wa kwanza.
Na hata walikuwa wamefungwa kwanza, walikuwa wamefungwa kwanza.
Walifungwa wa kwanza.
Mi naweza sema naweza furahia sana pia mi kuona final ya team at least.
Zenye hatujazoea.
Pia team ziko na bidii. Unaona wako round saizi wanaenda kuota hiyo kusurvive kutoka round 3, round 4 hadi imekuwa na ni team bado zina perform ligi, usahau Bournemouth, kina Nottingham.
Wanaenda kwa I think hata timu yenye iko chini hapo ni Brighton. Juu Fulham iko namba 9 kwa ligi.
So ni team zimejikakamua kutoka kwa ligi and then hii ni kompe ingine bado na so mi hata wakaya Man City hata ichujwe.
Hii ni cup na iende ikienda.
Hata tusikie final ya Nottingham na Crystal.
If Nottingham watashinda leo, hao watabeba FA.
Hata Fulham wakaenda final.
Bro, FA final inaanga ati ni hawa.
Mtu yeyote hapo anaweza. Mtu yeyote anaweza.
FA final ina. Si nyinyi mliwahi Chelsea mara mbili in a row. FA Carabao. Ai, hizo vikombe hazinaanga ati huyu ndo mbabe wa hii kitu, uongo.
Ndio mna
Hizo hazina mwenyewe. Haya, midweek tutakuwa na games za Europe. Tuko na watu wanacheza Champions League hapa, tuko na watu wanacheza Europa League.
kai.
Manchester United peke yake ndio imebakia huko bana.
Alafu tuko na watu wale wakale.
It is the only possible cup yenye wanaweza shinda juu.
Kuna
Kwa kweli saa hii tunang'ang'ana
Ni ngumu pia hiyo.
tucheze tufike top 10. Ndio kitu yenye tunang'ang'ana.
mimi hata hiyo ndo tu game nimebakisha, alafu ni call off my season ya
Ngoja niulize swali. Mimi niko na swali.
Swali yako ni
Thursday. Ni hivyo.
Is Amorim the right guy for the job?
mimi sidhani he is the wrong person for the job.
The problem is not the coach or the team. The problem ni back room ya Manchester.
Mimi sidhani ni backroom, bro.
Okay, shida ni
Shida ni wachezaji wameshindwa kuimplement ile mpango yenye iko. However, I think as a fan wa Manchester, the best option ambaye saa hii juu mi nadhani Amorim anacheza game ya kiburi. I think anacheza game ya kiburi juu at one point alisema
Juu ya Manchester, juu ni Manchester.
Atakufia kwa hiyo mlima. Unajua hiyo I'm saying I will die on that hill.
Kama Musa.
Mimi
Musa, wewe unasomaga Quran wewe?
Nani alikufiaga huko kwa Mount Sinai?
Wewe wachana story ya Bible wewe juu jui.
Si ni Moses. Wewe ni kuka yako ikupia.
Sauka yako.
Ukatokea wapi?
Akauhai, acha ujinga eh. Chabaki. But Amorim alisemanga atacheza hiyo system na hakuna kitu itafanya change. Itabidi maplayer wa adapt. But at this point mimi siwadanganye, tukiendelea na hii form, na hata ilikuwa chance yetu ya kubuild ka momentum after tumefinya kale katima kajui ball.
Manze.
But sasa I think itabidi ya consider kurudi kwa back four. Kitu ya maajabu ni mimi nikikwambia time yetu na ya OGS them days. OGS makosa yake ilikuanga attack yake ilikuwa kali na mid, alafu defense yake ilikuwa shimo. But saa hii Manchester attack yetu imededi. Arguably defense yetu iko fiti. Mimi nikiangalia. Defense yetu iko mbaya. Ni venye sasa Casemiro hana miguu za kukimbia ground. Anafaa tu aende angoje pension yake ama aende Saudi huko.
Angoja tu yaziishe.
Amorim mi kwangu si hiyo the issue. Ame inherit squad mbovu. Ame inherit squad haiwezi msaidia. Juu kama Dalot ndo anachezea wingback. Dalot mwenye aliinua cross moja tu jana na hii kwenda mahali. Bro, hakuna
Si ilikuwa bao.
Dalo mwenye angaliangi akicross ana
mahali. Hakuna.
Ali assist.
crossingi tu.
Well, alipiga mbili. Hiyo si cross, hiyo ni cut pass. Hiyo ni pass tu.
Mi kenye naweza sema, mi honestly 100% sure Amorim amechoka na hii club. Amorim ni venye hezi enda akola utaseme mi nataka kuingia ingia. Maybe this is not what he had in mind. 100%. Amorim amekuja ni ile yenye unakuanga umepiga zoezi, umepiga zoezi, unajua walai hiyo science ikikuja walai nakwambia hapo ni 98. Alafu bro unagongwa dhate yako safi.
Ndate ama tuende.
Dhate tuongeze hiyo 10 juu miaka sahii ni 30. Ukishikwa na difairo na usikiangi.
Times.
Acha kucheka.
Hey.
Unaongea kama baba yake.
Ni advice ya mzazi, endelea.
So Amorim knew atapata 98. Ile tu ni kuguzia tu ako ka 2% Kenya mebaki apige 100. Bro anapata hii kitu iko 12 huku. Hata ichaja iendi.
Sima kichaji.
Angalia game zote zenye Amorim. Game inakaa iko na uhai kama ile game yetu na ale tukiwatoa. Amorim hakuketi, alikuwa tu hii kitu kwa touchline. Angalia game yenye Amorim dakika ni 15 na ako hii kitu. Na ni 15 minutes mmekwa sijui bao moja, Amorim anaomba. Mimi sijui like anakuanga ni kama ashasema yenyewe kusema tu ile ukweli. Mi nishakubali. And nafurahia Amorim alikujanga Manchester hii time. Bro, imagine tungengoja nani ule mtu wenyewe Osama akaze na hiyo kikosi, akaze na hiyo kikosi, akaze na hiyo kikosi. Amorim angekuja kuinherit hii team pre-season. Sikudanganyi, tungeanza hiyo season nyingine hatunge perform na tunge call out kichwa ya Amorim.
Sasa mngechukua
Saa hizi already ashajua ile tu yenye mimi nasema ile ukweli. Amorim anajua nani anaweza msaidia, nani hawezi msaidia as early as now.
Lakini mi nitasema Amorim si mbaya. Pressure.
Hii ni Manchester.
That's why tuli step down kwa huyu msee. Juu tulifeel like kuja Liverpool ni young, kuja kucope up na pressure ya Liverpool kuweza kuperform ni ngumu. So hapa tuliambia mtu wenye wetu. Nikamzaa kwa sijui futi ngapi.
Alafu saa zote yako kwa media, saa zote, saa zote, saa bro, hey.
Bro, hii ni Manchester bro.
So hiyo pressure hiyo, I guess hiyo
Lazima uaddress man.
Kai.
pressure nafanya
Hiyo ndo hata itamuua.
But hapana, mi kwangu Amorim is the right person. Na ni vizuri amekuja juu. Sasa the only thing is, sahi target ni survival. Tuko relegation battle.
Target tu ni Rambo aende kwa msitu, achome kapanya, alafu afunge akule, alafu afunge kitambaa ya red, akuje sasa akishajichora huku.
kule. Sasa huyo ni Bruno.
na Karabosta.
Na SGPMGWC.
Rocket propelled Korobosta. The point of intersection. Unajua hiyo eh. Acha ujinga eh.
Dabro.
Okay, mi acha niseme Amorim anangoja signings.
Za next season. Mimi naweza waashua.
Nani atamsainia?
Mimi naweza waashua.
Alisema atauza.
Mimi naweza waashua. Kwanzia pre-season ya next season. Juu kifagio inaanzia ligi ikiisha immediately.
Mnacheza Club World Cup?
Nyinyi mnacheza
Sijui.
Hawa Chelsea.
na nini?
Si ilikuwa kwanza imesimamishwa.
So ni Chelsea na Man City.
Ni Chelsea na Man City pekee.
Najua venye watafanya. But anyway, tunaingia Europe midweek na tuko na katimu Umevaa Nigeria, Nigeria ichezi. Tuko na game ya Club Brugge against Aston Villa, hii ni Tuesday.
Si tunaenda international break.
Alafu Dortmund versus Lille, alafu tuko na game ya PSV against Arsenal. Hizi ni first leg. Madrid itakuwa ni derby ya Real against Atletico. Atletico iko form na Madrid ilikazwa juzi hapo.
Atletico kichwa.
Alafu Wednesday tutakuwa na game ya Feyenoord against Inter Milan, the only remaining Italian team.
Ngapi?
Tuko na derby ingine ama game ingine ya kule hivyo Ujerumani, first against second, Bayern Munich wakihost Bayer Leverkusen. Alafu Benfica tuko na replay ya wazimu, Benfica versus Barcelona. Alafu tuko na game big ya PSG against top of the table EPL Liverpool.
Bro, hizo timu mbili ziko on form.
Zote ziko form.
Lakini acha nikwambie.
We.
Acha nikwambie, unaona hawa watoto? Hawa watoto tutalalisha chini tuwapige viboko.
Tutakuwa na wewe hapa.
Hata hiyo wako on form.
Tuanze tu prediction tu za mbio mbio. Bruges against Aston Villa.
Bruges.
Villa.
Bruges.
Villa. Villa itagongwa Bruges. Dortmund Lille.
Dortmund bro. Nataka kuona Dortmund wakifanya kakitu atakaa hawatashinda anything.
Lille itakuwa at least walishinda game yao ya weekend. Dortmund Lille.
Manze Dortmund wako mbaya.
Dortmund.
Black and yellow.
Black and yellow, black and yellow. Derby Madrid.
Atletico vichwa tatu.
Bro, Real Madrid. Arsenal wanataka ATM ndio anaogopa Real.
Ziza. Sasa
Bro, hiyo Atletico ndio iliwatoaga Europa. Hiyo wakiwa na red. Hiyo.
Watawachinja bro.
wakuje penye wako. Hata hiyo Real ikuje, but mimi niko Atletico.
Hata huyo msee akitajia Atletico anatetemeka.
Hata nangojea Real. Mimi hata nataka ati natetemeka ni oh, nani?
Unakumbuka nani? Si wewe huyu wa Liverpool, unakumbuka Morata?
Hiyo siku moja hiyo, siku moja. Season ilifuata tuliwafanya nini?
Bro, but si
Hiyo siku moja uliendaga wapi?
Season ilifuata niliwafanya nini?
We Madrid Atletico.
Hala Madrid.
Ala Madrid siku zombo.
All day.
Siku zombo alafu Feyenoord Inter.
Inter.
Feyenoord Inter.
Feyenoord.
Feyenoord Inter.
Inter.
Brother, Inter inacheza soka ingine sijaiona. Bayer Leverkusen.
Leverkusen.
Leverkusen ndio.
Leverkusen.
Pia Leverkusen.
Bayern bro. Bao 4.
Uongo. Ile Leverkusen inawataja.
Hakuna.
Granit Xhaka.
Home and away.
Hakuna.
Benfica Barcelona.
Benfica.
Bro, Benfica.
Otamendi kichwa, shika utoe nguo.
Barca, Barca. Barca.
Timu ndogo ndio tunashinda kwa hiki kimzee.
Hey. Barca. Guy.
PSG Liverpool.
The Catalans.
Okay, mimi Kenya najua ni Liverpool watashinda. But sikudanganyi. Hiyo ndo game to watch.
Aggregate.
Bro, hawa watoi wako sawa.
Aggregate.
Hawa watoi si waliekana 7. Tunataka tutaona
Walipiga wakati ngaitwa nyonyo.
Brest. Tunataka kuona hiyo performance ya nani? Ya João Neves replacement ya Bruno.
Haya.
Cheki. Aggregate 8-1.
8. Bro.
PSG. PSG kichwa. Nakumbuka Bernardo akienda kuchungulia kwa kana Dembele. Akarudisha kichwa. Amero akapatana pale kwa big stage.
Na akamfanya hiki kizee kiko na memory.
Huyu. Alikuwa anaangalia Dembele akiwa huko.
PSG Arsenal.
Piga ya Arsenal.
We all know the results.
Akajaua kwa kiburi.
Arsenal.
We all know.
The Gunners bana. Ai, my love, my babe, my life.
We all know.
Bro, sisi tu PSV itashinda.
PSV niyo kichwa yako.
Mpaka hata umesema PSV venye amesema.
Endelea. Haya.
Xavi Simons all day.
Xavi Simons ako Leipzig.
Kwenye yako PSV si alikuwa huko.
Ani Van pia na kam.
Cheki huku ni nani? Bakayoko.
Kuli Bakayoko.
Ah, watashindwa juu ya hikio.
Na Van Pusi.
Si Bakayoko ile maembe.
Kichwa ya ule si Bakayoko maembe.
Mealeka Robertson na kwanza chini.
Bora sasa unasikia aliweka akina nani? Watu wako mbaya.
Mwenye alipigwa na Saka.
Haya, Europa League tuko na AZ Alkmaar versus Tottenham.
Tote.
Alkmaar Tottenham.
Inaanza wapi?
Away.
Awe, AZ itapiga mtu.
AZ.
Hizo dilikazo weekendi. Ajax versus Frankfurt. Frankfurt imetoka kupigwa 4 na Bayer Leverkusen.
Bro, Ajax iko form. Ajax iko form.
Ajax iko mbaya.
Wanaongoza ligi.
Haya, Ajax Frankfurt.
Frankfurt.
Bodo Glimt na Olympiacos.
Olympiacos huko asubuhi Greece huko.
Olympiacos?
Pireo.
Huko.
Glimt.
Glimt.
Glimt akaezi.
Napenda hiyo. Victoria Plzen versus Lazio.
Lazio.
Mse Lazio.
Lazio iliweka Milan ja.
Yeka katimu
We.
Lukaku.
jana man.
Lukaku na kuna Lukaku wa Lazio, achana huyu Lukaku wa Napoli.
Lazio. Zaccagni all day.
Lakini siku zombo.
All day.
Haya.
Milinkovic Savic.
Kimeona free kick ya Federico.
Savic kwa halali, wacha ujinga wewe.
Alishaenda.
Mliona hiyo free kick
Sikii jango. Yeah?
ya De Marco?
Demarco, manze unajua Demarco huko alikuwa anawaambia tu ni nini?
Ni Basawa Inter tu 6:30.
Cheki mzai.
6:30. Fenerbahce Rangers.
Fenerbahce.
Rangers.
Mourinho.
Siku zombo. Roma Athletic Club.
Bilbao.
Dybala.
Roma.
Dybala siku zombo.
Dybala.
FCSB versus Lyon.
Li ooh! Lacazette.
Eh?
Lyon.
Cherki.
Lyon.
Haya.
Chimiti.
Tuko na game big ya Real Sociedad versus Manchester United.
Sociedad asubuhi.
RS.
Calma, relax.
RS.
Yenye imetoka kupigwa nne mtungi na
RS.
Si wali rest.
Barcelona.
Real Sociedad. Tuiteni ukweli ukweli.
Hiyo team tunaenda kuiguza guza.
Na officially hiyo ndo game
Umesikia hiyo ngoma ya nini?
Guza guza wenda
yangu ya mwisho for this season.
Hiyo.
wazimu.
Officially hiyo ndo game yangu ya mwisho for this season. I'll never watch football again mpaka next season.
Sociedad versus Manchester United tunaenda kuosha huko.
Tutakuwa naye final UEFA.
Na mkiqualify.
Hiyo final ya Europa
So uta watch game za Manchester.
Like nasema game za ligi za Manchester.
za Manchester.
Bro, game yote ya Manchester ni hii tu ya mwisho. Alafu ni hivyo.
Utawatch hata mkiwa na kamse.
Ah, mi nimechoka bana.
Bua pe fixture kwanza.
Before tuambie.
Tuko na game za weekend. Jamani, F it. Tunaanzia mapema na game ya Nottingham Forest versus Man City, Brighton versus Fulham, Crystal Palace, Ipswich.
Jam.
Triple captain Mohamed Salah, Liverpool versus Southampton, Brentford versus Aston Villa, Wolves versus Everton.
Sikia magame.
Tuko na game ya Chelsea, Leicester, Spurs, Bournemouth, hiyo ni Sunday. Alafu Monday tunamalizia na West Ham versus Newcastle. Match of the weekend iko Sunday saa 1:30 takriban. After umetoka kanisa, umeabudu, umeambia timu yako wakupatia wiki
Umeuaua kadem kako kutoka hiyo gidhaa.
Ujue hii ukienda kulala ina determine mood yako ya weekend.
Hey. So mapema mapema tu hapo.
Kule katika jiji la Greater Manchester, in the sexy, sexy, sexy stadium of Old Trafford, tutakuwa na Manchester United wakihost second on the table Arsenal Football Club.
So hauta watch your game.
A son will be born.
Tunataka predictions za mbio mbio tukiendanga kuoga.
Mi nimechoka bro na hiyo team.
Watch your game ya mwisho.
Azi.
We, Man U Arsenal.
Arsenal.
Man U Arsenal.
Arsenal.
Washasema bana.
Ushasikia.
Wewe ni wa Newcastle.
Manchester United siku zombo. Unajua team bigi England ni Liverpool, Manchester United na Newcastle. So lazima tusapotiane except Ufala leo ajisikii kufanya venye tuliongea. Manchester United 2-1 venye tulifanyia Man City.
Lakini hata mimi na feel hiyo 2-1.
Inaweza weza, si ndio? Umerudi into your right senses. Ambia watu kwa heri wewe twende home.
3-1 Sunday. Na watu waende game. Oi.
Kila timu ijishindie game zake na kila mtu aende game zake.
Hiyo tutakuwa na wewe hapo eh?
Nafunga za bao tatu.
Bao tatu. Kwa nini akina Arteta anacheza? Ni Arteta anacheza na manini?
Wewe si utaje wenye watafunga.
Si ni wachezaji?
Nani?
Odegaard. Rocket. Partey.
Roko. Ah.
Nwaneri.
Ruth.
Tufunge hiyo kitu. Toa Odegaard. Merino kichwa kama teke.
Wallahi hata sasa umenipea saiki ya kuenda hiyo game.
Sasa umesema Merino
Wallahi.
See you on Sunday.
Wallahi nitaenda.
Love you guys, love you, mwah, love you guys.
Garnacho na wakagitaa hii kitu.
Nini?
Gitaa hizi wasaidia kwa kwanza mjinga.
So weekend tuna break those two records niliwatajia show ikianza. A brace for Mohamed Salah and a hat-trick of assist.
Hivyo hata mimi nataka mimi tunaendea Ballon d'Or.
Sisi wa FPL tumesha triple captain. This sijali, hivi bora afunge.
So hizo ni bao 2 na assist 3.
Sawa.
Football is my drug. Manchester United are still my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is still the slogan.
Slow. Slow.
Kiburi all the
Slow down, slow down, slow down.
Sunday.
Hii kitu tunachinja
Mpira.
Slow down.
katimu. Anyway, like, comment, subscribe manze, tunawatambua sana nyinyi mwenye mnatuwatchingi kila siku.
All day, all day.
Tunawashukuru sana for clicking the link. Tumefika mwisho wa video. Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Like, comment, subscribe venye nilisema. Nyuma ya Kamenje imekuwa my images. Until next time, love football, live football. Tuonane.
Ama piano.